Yes, ni matumaini yangu buheri afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu kunako Data Sports. Data Sports no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa wakati huu, lakini siko peke yangu, niko na mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu Dominic Salamba. Lakini kabla sijazungumza naye, wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Angel Care Clinic. Bana, Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wamama, wa baba pamoja na watoto, maana wanatibu nguvu za kiume, PID, pressure, lakini pia bawasili, bila kusahau bwana uzito uliopitiliza, pamoja na kitambi bwana. Ukijiona una kitambi ukisema bwana hiki nakitaka kwa ajili ya kufutia simu, lakini ukiona ukitaki basi waone Angel Care Clinic kwa sababu wao wanatibu matatizo yote ambayo nimekuambia. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo iko hapo chini ili uweze kupata huduma bora zaidi kutoka Angel Care Clinic. Karibu mwanamichezo mwenzetu, lakini pia tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ pamoja na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana. Niko na Dominic Salamba. Mambo vipi bro?
Salama za kwako bwana?
Bwana namshukuru Mwenyezi Mungu kwa poa.
Ah, namshukuru Mungu niko vizuri pia.
Ndio, siku zimekatika hapa kata tujaonana, majukumu hapa na pale yamekuwa ni mengi sana.
Kabisa kabisa, kutokana na majukumu najua kwamba ukiwa hujaonekana basi unakuwa vile vile unajulika na watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kuweza kuona tukiwa tunapambana kutafuta mkate wa kila siku.
Yeah. Yeah, ni kweli bro. Bana, wakati huu nataka kidogo tutazame taarifa kutoka pale katika timu ya Yanga bwana. Tunafahamu raundi ya awali, raundi ya kwanza ile Yanga anakwenda kukutana na Al Merrikh ya pale Sudan, lakini mchezo huu utachezwa Rwanda. Leo afisa habari wa klabu ya Yanga tumeona bwana Litisha Press wamezungumza mengi sana kuelekea kwenye huo mchezo, lakini miongoni mwa yaliyozungumzwa pamoja na mashabiki wanaohitaji kusafiri, pesa ya nauli kwenda na kurejea hapa nchini Tanzania ni shilingi 150,000 tu ya Kitanzania. Mchezo huu kama vile amshamsha zake zimeanza mapema hivi. Kwako wewe kama mdau wa soka na mfuatiliaji pia na mchambuzi wa kabumbu bana, hii inaleta taswira gani kuelekea kwenye huo mchezo?
Kwanza nafikiri ni kitu kizuri kuweza kutengeneza hamasa ili kuwafanya mashabiki wa klabu ya Yanga na Watanzania waweze kuwa aware na ambacho kinaendelea, lakini pia inakwenda kutoa message hata kwa benchi la ufundi na wachezaji kuona kwamba ni mchezo ambao viongozi wameuchukulia serious na Watanzania wanapenda kuona timu zao zikifanya vizuri. Lakini pia ukiangalia kwa nchi ambayo inakwenda kufanyika ni nchi ya Rwanda ambayo ni majirani zetu. Unapozungumzia umoja wa Afrika Mashariki na Kati, basi tunazungumzia Tanzania, Rwanda, Burundi, Uganda na Kenya. Kwa hiyo ni rahisi kwa Watanzania kuweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu taratibu za kiusafiri zinakuwa sio ngumu kama ukiwa unatoka pengine kutoka mataifa ya Afrika, labda Afrika Mashariki kwenda kaskazini na magharibi. Kwa hiyo inatoa fursa ya kuweza kuona watu wanaweza kupata nafasi ya kuweza kwenda kutalii vile vile, apart kwenda kuona mchezo, lakini kwenda kuona mji wa Kigali upoje, lakini kubwa ni kwenda kusupport timu. Na siku zote mpira wa miguu ni mchezo ambao umekuwa unapewa nguvu sana na mashabiki, na ukiona mashabiki wako wanaweza kukusupport, manake hata wachezaji itakwenda kuwaongezea hali ya kupambana, kuamini kwamba hawapo ugenini isipokuwa wapo nyumbani. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni mwanzo mzuri ambao wameweza kuanza kupitia afisa habari wao Ally Kamwe. Kwa hiyo kubwa tu waendelee kupush na kuweza kuona namna gani ambavyo watakwenda kuwa accommodate wale ambao watakwenda kwenda kule ili wafike waweze kufurahia burudani na baadaye kuweza kurejea wakiwa salama na wazima, ili siku nyingine tena waweze kuwa sehemu ya safari kama itatoka kwa mechi nyingine yote katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Ndio bana, nimejaribu pia kuwafuatilia vijana hawa wa Al Merrikh ya pale Sudan katika michezo yao hivi karibuni. Nimeona wamecheza pia na Rayon Sports mchezo wa kirafiki, wamefungwa goli 1-0. Lakini pia ukitazama kwenye hatua ile ya awali kabisa walivyocheza na ile timu kutoka pale Kongo, Soto.
Soto.
Ukiwaangalia na wewe kwa upande wako, hivi hao ni wapinzani wa aina gani kwa Yanga?
Kwanza nafikiri mechi ya hatua ya awali zinakuwa sio mechi ambazo sasa za kupatia kipimo halisi cha ubora, kwa sababu pale zinakuwa ziko timu nyingi ambazo zingine ndio ni mabingwa kwenye mataifa yao, lakini hakuna ushindani. Naona leo hii kama Yanga ameanza raundi ya kwanza na ile timu kutoka Djibouti, sio timu ambayo unaweza kusema pengine ni level kubwa, ingawa walikuwa wana upinzani. Kwa hiyo huwezi ukawapima ubora wa Yanga kwa kuangalia asasi. Kwa hiyo lakini Yanga amefanikiwa akapata matokeo ya kimsingi, anafuzu. Kwa hiyo hii ni hatua ya namba moja au hatua ya kwanza ambayo ndio inakufanya uweze kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo zile timu manake Zimekwenda kupunguzwa saizi na kufikia timu 32 ambazo baadaye zitakwenda kucheza ili kwenda kupungua na kupata timu ngapi? 16 ambazo zitaingia kwenye makundi. Mchezo kati ya Al Merrikh pamoja na nafikiri na Leo amesema ni mchezo ambao wa kirafiki, na siku zote michezo ya kirafiki ipo kwa ajili ya benchi la ufundi kuweza kuangalia baadhi ya vitu, kuweza kujiimarisha, kuona mbinu na kuangalia strength na weakness kwenye baadhi ya maeneo. Kwa wakati mwingine hauwezi kupatia picha kamili ya kuona ubora walionao, yaani usije ukahadaika na matokeo ya mechi za kirafiki, sababu ni mechi ambazo zinakuwa zinachezwa kwa mkakati maalum. Pengine mwalimu anaangalia sehemu yake ya ulinzi, wanakuwa na uwezo gani wa kuweza kulinda hasa wakipigwa pressure, au anatengeneza mazingira ya timu kuweza kumiliki mpira. Kwa haya yote anataka kwenda kuyaonyesha kwenye mechi za kirafiki. Ni tuseme tu kwamba ni miongoni mwa timu ambazo ni timu ambayo ni kongwe, timu ambazo mara kwa mara imekuwa ikiingia kwenye hatua ya makundi. Yaani ni miongoni mwa timu ambazo kwa maana hizi records za CAF wao wako vizuri, ni kuingia kwenye hatua ya makundi kwao sio kitu kigeni, lakini ni timu ambayo ilikuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi huko nyuma. Unapozungumzia katika ukanda wetu wa CECAFA, miongoni mwa timu ambazo zilikuwa ziko giant, huwezi kuacha kuzungumzia Al Merrikh, watu ambao walikuwa na nguvu kubwa sana ya kiuchumi, isipokuwa hapa katikati kutokana na matatizo ya kisiasa katika mataifa lao yamepelekea kwa fulani kuweza kupungua ile kasi yao na hata uwekezaji wao umeweza kushuka. Na siku zote mpira ni mchezo wa pesa, ukiwa una pesa lazima utayumba. Kwa hiyo kwa maana ya profile yao ni kubwa, lakini kwa maana ya viwango vyao kwa siku za karibuni kwao hakuna ligi, wanakaa nje na timu ambayo inakuwa haichezi. Kwa hiyo ubora wao umepungua, lakini bado hauwezi kutoa garanti kwa Yanga kwamba aamini kwamba anakwenda kupita. Ni lazima ahakikishe kwamba anakwenda kufanya kazi ili aweze kupita na kuingia katika hatua ya makundi baada ya miaka mingi iliyopita.
Ukiwatazama wapinzani wa Yanga na Yanga wenyewe, unadhani Yanga anatakiwa aingie kwenye huu mchezo kwa tahadhari ya aina gani kulingana na wapinzani wake?
Timu kutoka Sudani Kaskazini, timu ambazo zinakuwa zinaamini katika umiliki wa mpira. Tunafahamu Al Merrikh ni timu ambayo inaamini katika kucheza, wanapenda kucheza mpira na wana watu ambao wanakuwa ni wabunifu, watu ambao wenye mbinu, wachezaji ambao wanapenda kucheza mpira, wana maarifa mengi. Kwa hiyo kwenda kukutana tu kama hao, kitu pekee ambacho kitakusaidia ni kuenda kupishana nao kwa nguvu. Yaani sio timu ambazo watakwenda kupishana nazo kwa kuposesi mpira, unaweza kujikuta unakwama. Hao ni watu ambao hawapendi kukimbia sehemu kubwa ya kiwanja, na kiukweli hawawezi kukaa kwenye ubora kwa maana fitness level ya kiwango cha 100% kwa sababu muda mwingi wanakuwa hawachezi. Kwa hiyo pekee ambayo anatakiwa waweze kutumia Yanga ni kuenda kuwalazimisha hawa watu wakimbie kwenye eneo kubwa na kuweza kuwachosha, kwa sababu wao wana fitness nzuri ambao wako nao, tumeweza kuona kwenye ligi. Kwa kufanya vile watakuwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo na pengine kujihakikishia mazingira kutoka katika makundi katika mechi ya ugenini kama mechi ya marudiano hapa katika mji wa Dar es Salaam.
Faida kubwa kwa wananchi ambayo wewe unaiona moja kwa moja inaweza kawasaidia wao kuanza kutanguliza mguu mmoja mbele ya kutinga katika hatua ya makundi ni ipi?
Faida kwanza wanaanzia katika mechi ya away. Hiyo kwanza ni faida siku zote katika soka la Afrika ambalo liko wazi. Timu ikiwa nyumbani inakuwa ina nguvu tofauti ikiwa ugenini. Kwa hiyo ukianzia ugenini una nafasi kubwa ya kuweza kujipanga na kurekebisha makosa katika mechi ya pili ambayo itakuwa katika uwanja wako wa nyumbani. Jambo la kwanza.
Ndio.
Lakini jambo la pili ni wote wanakwenda kuwa wageni. Al Merrikh hawako kwao. Ile atmosphere ambayo ingekuwepo Sudani sio atmosphere ambayo itakuwepo nchini Rwanda. Na ukiangalia Rwanda na Tanzania kuna ukaribu, yani kuna ujirani na ukaribu mkubwa sana, na wachezaji wengi wa Rwanda wamecheza Tanzania. Tunajua wakina Haruna Niyonzima wamekuja wamecheza hapa. Kwa hiyo Yanga itakuwa na mashabiki wengi Rwanda. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga wanaweza kujikuta wakawa wao ndio wako nyumbani kutokana na ukaribu wa kimahusiano ya nchi, ukaribu wa kijiografia, lakini mabadilishano ya wachezaji ambao tumekuwa tuko nayo. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kwenye sehemu ambayo wao ndio watakuwa wenyeji badala ya kuwa wageni. Kwa hiyo pia ni faida ya pili ambayo Yanga kwenda kukutana nayo. Lakini pia hata hali ya hewa ya ukanda wetu ni kama vile inafanana pia. Ukiangalia Kenya, Uganda, ukiangalia Rwanda, Burundi, tunafanana kwa maana ya hali ya hewa.
Rwanda, Burundi.
Kwa hiyo sio ambao watakwenda pengine watahitaji hapo kuweza kuadapt hali ya hewa ili iweze kuwa safi. Hapana, maeneo ambayo tunafanana. Kwa hiyo hizo zote factor zitafanya Yanga waweze kuwa wana faida, lakini haiwezi kuwa faida kamili mpaka uweze kwenda kuigeuza kutoka kwenye faida kwenda kwenye matokeo baada uweze kufuzu kwa hatua inayofuata.
Miaka 25 sasa imepita toka Yanga Afrika waingie katika hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuelekea kwenye huu mchezo, ni yapi hasa Mwalimu Gamondi ayafanye ili Yanga waweze kuvunja rekodi ambayo waliifanya wao na kuitengeneza wao miaka 25 iliyopita?
Jambo la kwanza nafikiri mpaka sasa hizi baada ya kutoka tu matokeo yale ya Otos na Al Merrikh na kujua Al Merrikh amefuzu, Lakini na wao kuweza kufuzu kutoa asas tayari pale program zinaanza kuweza kuangalia au Al Merrikh katika kipindi hiki wapo katika ubora gani. Jambo la kwanza ambalo timu yote inafanya. Kwa nafikiri kitu cha kwanza ni kuweza kufanya study ya kina, kuweza kujua ubora wao katika maeneo gani, lakini pia na kuangalia madhaifu huku ukireflect na kikosi ulichonacho. Lakini bado ukiangalia mpaka sasa Yanga wana kikosi kipana ambacho kina nyota wengi ambao wana ubora. Kwa hiyo wakati huu ndio mwalimu anatakiwa aweze kushaka karata kuweza kutafuta squad ambayo itaweza kureflect na mbinu ambazo Al Merrikh wanazo ili pengine aweze kupata matokeo. Kwa hiyo kubwa la kwanza ni kuwasoma wapinzani, lakini jambo la pili ni kutafuta mbinu ambayo itakuwa ni bora kwa kulingana na kundi lilonalo ili pengine kupata matokeo na kuweza kufuzu katikati ya makundi ambayo wameikosa takriban kwa miaka 25 iliyopita.
Ndio. Ni Dominic Salamba huyo, umepata kusikia mengi, hasa tukifanya kile ambacho kimezungumzwa na afisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano katika timu ya Yanga Ali Shahbani Kamwe. Alizungumza mengi kuelekea kwenye huo mchezo, kuanzia maandalizi, lakini pia safari yenyewe. Mashabiki wamepewa nafasi kubwa pia ya kwenda kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Ikumbukwe Yanga akienda kule bwana anapeperusha bendera ya taifa la Tanzania, kwa maana Yanga ikishinda Tanzania pia imeshinda. Maneno mengi kutoka kwake Dominic Salamba, mazuri yenye faraja ndani yake na yenye uchambuzi wa kina kuelekea kwenye huo mchezo.